Zungumza mbele yenu ni Sheikh Nuruddin Kishk, kiongozi mkuu, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Hayawi hayawi sasa yamekuwa yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika mwaka huu insha Arrahman alladhi allama alquran yapo, ambapo kesho Jumapili ya tarehe 25 kuanzia saa 12 asubuhi washiriki 23 kutoka nchi 21 barani Afrika watashindana. Kesho kuna mtanange mkubwa kabisa, kesho kuna ushindani mzito kabisa, na tayari mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Waliopo nyuma yangu bila shaka unajionea wewe mwenyewe, ndio wale mabingwa mahafidh alquran waliohifadhi Qurani tukufu msahafu mzima. Hao walio nyuma yangu naweza nikasema ni misahafu inayotembea kwa miguu kutoka nchi mbali mbali, na tayari wamekwisha fika. Napenda kuwafahamisha Watanzania ya kuwa kama tulikuwa tuna wasiwasi kuwa jambo halipo, basi uwepo wa washiriki hawa nyuma yangu ni dalili tosha ya kuwa jambo kesho lipo. Mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mlezi wa taasisi yetu hii ya Al-Hikma Foundation, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na mgeni maalum ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na tayari wote wamekwisha confirm kesho watakuwa nasi. Wageni mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kiserikali, waheshimiwa wabunge, mashekhe na watu mbalimbali tutakuwa nao kesho insha Arrahman alladhi allama alquran. Kabla ya kuwataka washiriki wajitambulishe ili uweze kuona nani ni nani na anatokea wapi, niseme neno moja kwa Watanzania. Tumepata kusikia minong'ono ya hapa na pale ya kuwa inasemekana wanadamu viumbe dhaifu wanatuambia ya kuwa kesho tarehe 25 kutakuwa na mvua kali, sijui upepo wa nini, sijui kimbunga cha nini. Waislamu na Watanzania, nataka niwahakikishie ya kuwa kimbunga hakiletwi ila na Mwenyezi Mungu, na mvua hailetwi ila na Mwenyezi Mungu, na upepo mkali hauletwi ila na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyote hivi vinamilikiwa na Allah. Wanadamu lao wao ni kutabiri tu kwa elimu za kisasa walizonazo. Sisi kama Waislamu na sisi kama watu wa Qur'an tayari tumekwisha anza visomo vizito, na leo tunahitimisha kisomo cha msahafu mzima ndani ya uwanja wa Taifa. Kimbunga cha Qur'ani kesho itazuia insha Arrahman alladhi allama alquran hivi vimbunga vinavyosema na vinavyosemwa na wana wa Adam. Jua, mvua, kimbunga, mikwara ya wana wa Adam visiwazuie kuja katika mashindano ya kesho.
Kutoka Kameruni. Mshiriki wa tatu ni Mukhtar Ali Mahmud kutoka Jibuti. Mukhtar Ali Mahmud kutoka Jibuti. Mshiriki wa nne ni Abdul Aziz Abubakar kutoka Msumbiji. Abdul Aziz Abubakar kutoka Msumbiji. Mshiriki wa tano ni Ibrahimu Ibrahim kutoka Benin. Ibrahim Ibrahim kutoka Benin.
Yuko Benin.
Na mshiriki wa sita ni Twizerimana Sadi. Twizerimana Sadi kutoka Rwanda. Mshiriki wa saba ni Hassan Ibrahim Hamadi. Hassan Ibrahim Hamadi kutoka Sudani. Mshiriki wa nane ni Omar Muhammad Saif. Omar Muhammad Saif ambaye yeye anaiwakilisha taasisi ya Al-Hikma. Mshiriki wa tisa ni Mustafa Aliyu kutoka Nigeria. Mustafa Aliyu kutoka Nigeria. Mshiriki wa 10 ni Abdullahi Jalo. Abdullahi Jaro kutoka Sierra Leone. Abdullahi Jaro kutoka Sierra Leone. Mshiriki wa 11 ni Abdurrahman Abduwahid Hassan kutoka Kenya. Abdirahman Abduwahid Hassan. Mshiriki wa 12 ni Kamil Amaulaya Babalwais. Kamil Amaulaya Babalwais kutoka Ghana.
Mshiriki wa 13 ni Jibrila Omar Hassan kutoka Niger. Mshiriki mwingine ni Abdul Yazid Yasin Zaid kutoka Kongo. Abdul Yazid Yasin Zaid kutoka Kongo. Mwingine ni Kabito Hafidh Abdul Karim. Kabito Hafidh Abdul Karim kutoka Uganda. Tunamuona hapo kijana amenyanyua bendera yake. Mshiriki mwingine ni Omar Abdallah Salim. Omar Abdallah Salim anaiwakilisha Tanzania bara katika mashindano haya. Na mshiriki mwingine ni Zafir Patel. Zafir Patel kutoka Afrika ya Kusini. Tunamuona hapo. Mshiriki mwingine ni Sangare Khalid. Sangare Khalid kutoka Ivory Coast. Mshiriki mwingine ni Somar Abdul Aziz kutoka Congo Brazzaville. Somar Abdul Aziz kutoka Congo Brazzaville. Na mshiriki mwingine ni Ishaqa Muhammad Haji anayeiwakilisha Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar. Hawa ndio vijana ambao tunaamini biidhni Rahman kesho watashindana katika mtanange wa kumtafuta ni nani miongoni mwao mahiri wa kukihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala barani Afrika. Tunamwomba Allah mtukufu atupe afya na siha njema na atuepushe na mabalaa yote.